Kwanza nishukuru sana kwa mchango mzuri na taarifa ambayo imesomwa na kamati ya maeneo haya kwa niaba ya wananchi ambao ni walengwa wa fidia. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa watulivu wakati changamoto zenu zinaendelea kufanyiwa kazi. Na katika hili nimpongeze Mheshimiwa mbunge Profesa Mkumbo kwa kupaza sauti kwa niaba ya wananchi mpaka ikapelekea ziara yangu kuja hapa ili tuweze kujadiliana. Lakini vile vile niwaondoe wasiwasi, Mheshimiwa DC Comrade Kheri James anafanya kazi nzuri ya kusimamia wilaya yenu ya Ubungo. Labda kabla sijaendelea nimuulize kaimu mkurugenzi wa DART, zoezi la mthamini mkuu akianza kesho, umesema anaanza lini?
Anaanza Jumatatu na wamejipangia halitazidi siku 21.
Ofisi ya hazina, sio mthamini.
Kuanzia Jumatatu. Aha, siku 21. Lakini hizi siku 21 anakuja kuzitumia kana kwamba mchakato hauna malalamiko. Nadhani tuanzie hapo. Yaani kungekuwa kila kitu kimeenda sawa, mthamini mkuu akaja, hizo siku 21 zingeleta maana. Kwa hiyo baada ya kusikiliza upande wenu, nikasikiliza maelezo ya wataalamu, mimi na baada ya kusikiliza mthamini mkuu anahitaji siku 21 kukamilisha zoezi, mimi nitawasiliana na mthamini mkuu aongeze muda ili zoezi la uthamini lifanywe kwa namna ambavyo baada ya hapo kutakuwa hamna malalamiko. Kwa hiyo skopu ya uthamini itoke siku 21 iende kwenye wiki ambazo zinastahili kukaa na kamati hii kwa niaba ya walengwa wanaotakiwa kufidiwa, na ikilazimika mkutano wa hadhara ufanyike baada ya kushirikiana na kamati hii. Mwanze kamati hii na timu ya mthamini, mjadiliane kama hivi tulivyojadiliana pamoja. Yapo masuala mtayatatua na masuala ambayo yatahitaji kuja kwa waziri, mimi niko tayari kuyafanyia kazi. Lakini mimi nimefurahishwa na wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali kukaribisha maendeleo katika maeneo yenu. Hapa ninachokiona si wananchi kugomea maendeleo, ninachokiona ni mchakato uliotumika katika kupata fidia. Kwa hiyo kwa sababu mthamini mkuu anakuja, mimi nitamwelekeza azingatie sheria na utaratibu, utende haki kwa wale ambao tumelenga kuwafidia kwa mujibu wa miongozo na sheria zilizopo, si ndio? Kwa hiyo hilo, ndugu wananchi, ni waondoe wasiwasi. Mheshimiwa.